Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Nilikuja hapa asubuhi nikamwambia mchungaji kwamba nimekuja kumshukuru Mungu kwa sababu jibu lilipatikana, amen. Na nikasema siku ikimpendeza Mungu na Ima ataanza kuja, amen. Basi hatuna sababu ya kumwambia Bwana asante, amen.
Amen.
Labda niseme kidogo tu kwamba ninamshukuru Mungu kwamba Ima nilimzaa ndani ya kanisa, akakulia ndani ya kanisa, mchungaji na mama mchungaji wakimjua alivyokuwa akienda siku hadi siku, amen. Ilipofika akiwa darasa la 6 kuingia la 7, Ima akaumwa sana. Alivyoumwa sana Ima akawa hasikii tena, amen. Kuanzia ule mwaka akaenda tu kufanya mtihani. Ahimidiwe Bwana aliyechunguza moyo wa Ima akafanya vizuri tena.
Amen.
Alipasi Ima kwenda Ilboru Arusha, lakini kutokana na kutokusikia tena ikawa ni ngumu kuendelea kule, ikabidi ahamishiwe Benjamin Mkapa. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu hata Benjamin Mkapa kwenyewe alivyoingia hakuwa tena na afya ile mara kwanza, alikuwa ni dhaifu, akakutana na changamoto kule Benjamin Mkapa. Wanatumia vidole kwa watu wasiosikia. Ima Playman hakutumia vidole, alitumia sauti, alikuwa akisikia. Mungu ni mwema, akaendelea, ikabidi wamtoe kwenye darasa la vidole kwa sababu alikuwa haelewi. Ikabidi apelekwe kwenye darasa la watu wanaosikia. Watu wanaosikia Ima hasikii. Bwana asifiwe. Lakini tunamtukuza Mungu kila itwapo leo. Biblia inasema ukimtumikia Mungu anakuheshimu. Amen. Tulimuona bado Mungu akimtetea Ima. Akiwa form 3 anakwenda form 4, Ima akaumwa sana. Baada ya kuumwa sana hakuweza tena kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni vita. Yaani niseme kwamba mtumishi wa Mungu anaposema kwamba tukamtumikie Mungu, nikutie moyo. Yawezekana hujajua yaliyoko mbele, lakini mtumishi amefunuliwa. Bwana asifiwe. Kipindi hicho kilikuwa cha mimi na Mungu, familia yangu na Mungu. Kuanzia mwezi wa 11 baada ya kumaliza mtihani mpaka mwezi wa sita. Bwana asifiwe.
Amen.
Ima ni wa kitandani. Siku hadi siku afya ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ilifikia hatua Ima hawezi kupumua akilala. Inabidi ainuliwe. Inabidi yani mumshikilie. Hawezi tena. Wale marafiki waliokuwa wakimtembelea hawawezi tena. Kula alikokuwa anakuja labda kanisani hawezi tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Shuleni hawezi tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno la unabii mchungaji aliyotoa hapo. Hatimaye hospitalini wakagundua Ima na tatizo gani.
Hakuwa na tuition huyu, ana changamoto ya kutokusikia, hakuweza kureview masomo, walimu hawakuweza kufanya muda huo. Mwalimu mkuu alimkataa kabisa, akasema arudie mwaka. Tulipomuuliza akasema mimi naendelea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila unapomuuliza anakuambia tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mzazi, mlete mtoto wako kanisani. Kubali kumleta mtoto wako kanisani. Anaposikia ni akiba yake ya baadaye. Amen. Yale maneno aliyokuwa akimfundisha, zile message walimu wake waliokuwa wakimtumia, kila wakati wanamtumia, wanampa na maandiko, alisimamia. Amen. Lakini kwa sababu alifundishika wakati bado yuko mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachomuinua Bwana mahali hapa ninasema kwamba pamoja na yote yote, changamoto ya kutokusikia, miezi mitatu igawe mijitemu, miezi mitatu gawa siku za Jumamosi na Jumapili, alafu utapata ni muda gani Ima ameingia darasani. Lakini pamoja na yote Mungu amempa division 2.
Amen. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yalipotoka majibu kwenye mtandao, mimi nikasema wamekosea. Kawaida huwa ni mwezi wa 3 najifariji. Haleluya. Lakini wakati wanasema Mungu hata division 4 mpe utie nguvu. Lakini huyu ni mtu wa tofauti. Kila itwapo leo, sipangi mimi ratiba ya maisha yake, sielewi, lakini mchungaji alisema ni mtumishi. Kila itwapo leo kuanzia saa 10 mpaka saa 1 huwa yuko chumbani amejifungia anaomba.
Amen.
Na siku zote ilikuwa inafika wakati natamani uje kanisani, lakini inakuwa ngumu kwa sababu nimemwachia na yeye ana huduma, hakubali. Inabidi tubaki mimi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ananishika bega na ananiambia, mama, jipe moyo, yupo Mungu atakayeweza kubadilisha, siku moja itatembea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana. Tulipokwenda kuangalia tukamwambia taja namba zako, akatukatalia, akachukua simu akaangalia, akakaa kimya, akaingia chumbani. Sisi tulinyamaza tukaamini kwamba huenda amefeli, ndio maana ameshindwa kusema, tukakaa kimya. Baadaye anamtajia Iza, Iza anasema haiwezekani tu. Tulishangaa tukamuuliza Mungu, lakini nikakumbuka kitu. Biblia inasema ukimtumaini Mungu atakuheshimu, ukimtumikia Mungu atakuheshimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kutia moyo, wewe unaingia kanisani na kutoka, yawezekana kuna mambo unapitia, yawezekana kuna vitu vimekuwa vigumu, lakini kama ulienenda kwa Mungu kwa uaminifu, kuna mahali ulisimamia.
Amen.
Yawezekana unapoambiwa sadaka ya mwinjilisti, yawezekana unapoambiwa habari za ujenzi, yawezekana maeneo yoyote, bado Mungu ana ahadi na wewe utavuka. Bwana asifiwe. Na hapo hapo ninaongea na wewe ambaye unaambiwa habari za sadaka za uinjilisti.
Amen.
Amen. Kuna kitu lazima usimamie. Wewe usikubali kuwa mshirika wa kuingia na kutoka. Kama umebanwa na kazi, sapoti kazi ya Mungu kwa pesa zako. Bwana asifiwe. Maana tukisoma kwenye Biblia, nakumbuka mtumishi wa Mungu alitufundisha Ijumaa akasema alikuwepo yule mama walimjengea mahali pa kupumzika na pa kupumzikia mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mabaya alipompata mtumishi wa Mungu, wakaenda kwa mtumishi wakamkumbusha kwenye kile chumba. Bwana asifiwe. Kwa wewe uliye bize, umebanwa, chumba chako iwe sadaka yako nzuri mbele za Mungu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akikukuta mabaya, utasimamia ile sadaka yako na Mungu atakubariki.
Amen. Mama mwinjilisti. Amen, mama mwinjilisti.
Barikiwe sana.
Maana yake hatumalizi hapa, mwinjilisti anapiga injili. Amen. Amen.
Asante, asante.
Asante.
Hebu shangilia kwa makofi. Huyu mama akisema neno mengi naweza sielewe, lakini huyu mtoto toka mdogo amekuwa baraka sana, na ni mshangao kama amekosa vipindi namna hiyo na bado amepata division 2. Hebu shangilia kwa makofi kama unaelewa. Na alivyoamini kwamba siku moja atatembea, Mungu akaachilie vile alivyoamini, vile anavyo nafsini mwake ndivyo itakavyokuwa. Baba yetu Mungu uliye mbinguni usiyeshindwa, mtumishi wako Ima ameamini ukuu wako, ameamini uweza wako, ameamini uponyaji wako. Kwako Mungu hakuna jambo gumu la kushinda, tunapatana naye Bwana Mungu. Achilia kusudi lako juu ya Ima litimie, maana kunaweza kuzuia kusudi lako kumweka katika utumishi uliomwitia. Baba, kwa sadaka ya shukrani ya kutolea Sababu ya kuhusika kutenda muujiza mkubwa, dunia ishangae juu ya uponyaji wa Ima na vitu tunavyomtumia Ima katika maisha yake. Baba, asante kwa mtumishi wako vile ambavyo aliendelea kukuamini na kuvumilia. Baba, toa dhabihu ya kushukuru na kutukuza, ukawatukuze ukawashindie katika jina la Yesu Kristo, wakaona Bwana ukitenda mambo makubwa. Mungu, pokea sadaka ya shukrani za kutolea mtumishi wako hawa kwa mambo makubwa mazuri uliyokusudia, wakaona mambo makubwa zaidi katika jina la Yesu Kristo. Baba, simama kwa uaminifu, bariki mtumishi wako Bwana, amekutukuza. Mungu, onekana unawatukuza wote wanaokutukuza. Tunaweka mikono kwa ajili ya nguvu zako, baraka zako na uponyaji wako, mambo makubwa yatendeke juu ya watumishi wako hawa Bwana, kwa moyo wa shukrani na kupendeza, kama mtumishi wako Nuhu. Mungu aliotoa sadaka ya shukrani, Mungu ukaguswa kwa moyo wako, ukasema kitu, tamka kitu kwa watumishi wako hawa na matoleo yote ya Bwana tunainua kwako sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba.
Kesho ni yako wewe, kesho ni yako Baba.
Kesho ni yako Baba, kesho ni yako.
Ay, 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 ay.
Mungu